Sijui wewe unazungumziaje?
Harmonize ni msanii mkubwa sana, siwezi kumzungumzia. Nimefanya naye kazi na sikuwahi kufikiria kama nitafanya kazi siku moja na msanii yoyote Tanzania wala nchi yoyote, kwa sababu nimekuwa nikiapproachiwa sana kwenye hizi video vixen sijui nini, lakini nilikuwa nikikataa. Ila kwa Harmonize imekuwa rahisi kwa sababu nimeona uwezo wake na nimetambua ni mtu ambaye
Kwako mnaendana, kwako mnaendana. Anaimba vizuri, kila mtu anaimba.
anaimba nyimbo ambazo
We Brian, vipi tunashoot watu huko?
nimejikuta nikiwa nazifuatilia sana, nimejikuta nyimbo zake, no, nimejikuta nyimbo zake nazipenda.
Jamani, msikilizeni balozi kajikuta kuwa na
Kwa hiyo yes, kwa hiyo alivyoniambia siku sita na nilitaka kusupport, kwa hiyo nilifanya naye kazi na amenilipa.
yani una I love show,
Mimi na yeye hatupo kwenye mahusiano. Yeah.
Labda watu Malaika wanajiuliza, Malaika na Harmonize huu ukaribu ulitokea wapi, labda mpaka kupelekea ndio kufanya kazi na vitu kama hivyo? Mara kwanza wewe na Harmonize labda mlikutana wapi?
Na watu walikuja kuzungumza baada ya interview yako ambayo uliwahi kuifanya kabla, kusema kwamba uliwahi kumignore na ukambeza, lakini at the end of the day imeonekana kwamba
Yeah.
Ulifanya naye kazi?
umefanya naye kazi.
Ile ilikuwa ni
njia ya kumtafuta. Kuwa live, ujue media inatuangalia wanahabari.
ile ilikuwa ni just ilishapita.
Just a friend, they know the kiss for confidential.
Just a friend. Unajua sio kila kitu, no.
I swear.
Sio kila kitu kinakuwa serious kwenye mitandao. Kwa hiyo yeah.
Una ignore ama unajutia kumignore vile ambavyo ulizungumza kwenye ile interview?
No, it's not serious. Haikuwa serious.
Ah, ulikuwa.
Yeah.
Jamani, mmesikia? I know the six the six a date now long life is life.
Basi sawa. Basi Malaika zungumza.
Lakini bado hujanijibu mimi. Harmonize wewe kujuana naye, urafiki wenu ulikuwaje?
Na habari king'ang'anizi huyu.
Harmonize mimi namjua muda mrefu sana sana.
Jamani, yule si msanii mkubwa.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo
Waambie tangu unasoma unamuona mitandaoni anaimba.
Wakati yuko WCB kipindi hiko cha nyuma.
yeah.
Okay.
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 Labda Malaika uzungumze na mashabiki ambao waliipokea ile kauli yako ambayo umesema ni utani. Hebu waambie kiundani zaidi kwa namna gani ilikuwa ni utani, kwa sababu mara baada ya kuonyesha zile video mmebebana, watu wanasema huyu huyu alimsemaga Harmonize takataka, sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Waelezee hawa mashabiki.
Ile ilikuwa ni utani. Tuliongea, nimeshaongea. Sikuongea, it's not serious. Haikuwa serious.
Waambie wagomba nao ndo wapata nao.
Okay.
Hapana.
Sasa mbona mko pamoja?
Haikuwa serious.
Lakini kwenye project yenu hiyo, Malaika, sisi kitu ambacho kimetushangaza ni vile ambavyo Harmonize ameonekana akikubeba. Ilikuwa ni makubaliano yenu nyie ama ilitokea tu kwa sababu Harmonize mara nyingi huwa anasema anakupenda na kufeel, ndio maana
Yaani mpaka amenibeba ilikuwa tunabishana. Ananiambia mimi naweza kukubeba. Kwa hiyo tulijikuta tunabishana bishana, tuko location by the way. Tukawa tunabishana. Sasa unajua mnapokuwa watu location, masiara ni mengi. Kwa hiyo akawa amenibeba, haikuwa serious.
Na alikuweza kukubeba kweli?
Na aliweza kunibeba.
Basi wa kwako hiyo kama kawaida.
Unasema kuna video nyingi ambazo ulishawahi kuziignore kufanya kama video vixen.
Lakini niliamua kufanya ya Harmonize kwa sababu yani amekuwa ni rafiki yangu sana, mshikaji sana. Kwa hiyo
Tangia urafiki wenu ulivyoanza yani.
na nyimbo pia nilipenda nyimbo zake hizi za nyuma kama Better Go nilikuwa naisikiliza sana, kwa hiyo nilifanya tu. Yeah, hakukuwa na kitu cha serious. Niliamua kumsupport kwa sababu ni mtu mzuri.
Na ulipo shilingi ngapi labda ambapo wengine wanaweza kuwa convinced wakataka kufanya kazi
No, amelipa pesa nyingi sana. Siwezi kusema shilingi ngapi.
hata angalau chini ya milioni, sio chini ya milioni 50.
Siwezi kusema shilingi ngapi, lakini amenilipa pesa nyingi sana.
Okay, Malaika mi
Mi ni manager wa Malaika Cute.
Sauti kidogo.
Mi ni manager wa Malaika Cute. Mkataba wetu na J5 Junior ni wa muda wa miezi 6 ambao ni official. Tumefanya mkataba wa, what can I say? Mkataba official yani kwa
Kwa maandishi.
Contract kwa maandishi.
maandishi
Eh bana, unajua mmechukua milioni 30 ya mtu hapa. Ongeeni vizuri, watu wanakuangalieni.
wa miezi 6 Ambao ni wa maandishi, uko kisheria zaidi. Tutafanya kazi nao kwa muda wa miezi 6 kama tulivyokubaliana. Ni wa kutangaza bidhaa zao za dukani ambazo ni nguo za ndani, chupi, sidiria. Kwa hiyo natumai tutafanya kazi muda mrefu.
Yes, na tutafanya vizuri.
Sio kutangaza bidhaa zao mpaka kwenye misiba yake mnahudhuria.
Kabisa.
J5, si mshakula mkataba, hata afiwe
Kabisa, tuko pamoja.
Yeah, tunaenda.
Moshi wapi mnaenda.
Tushakuwa familia.
Tushakuwa familia.
Tungependa kujua kutoka au unaendelea?
Okay.
Tungependa kujua kutoka kwenu J5, vigezo gani ambavyo mmelenga kumpa ubalozi Malaika?
Okay, naweza. Okay. Naweza kusema kwanza kwamba Malaika anafaa kwa sababu kama tunavyomuona Malaika ni mrembo sana, yani ni dada ambaye mrembo sana. Na sisi J5 Lingerie tunauza.
Rudia tena kwanza neno la urembo.
Malaika ni mrembo sana.
Jamani, makofi. Rudia tena.
Malaika ni mrembo sana.
Rudia tena. Sema nawe asante, bichwa kuku hata useme asante.
Kaona sisi kama J5 Lingerie tunauza brandi nzuri, quality na very classic. Kwa hiyo tukaona combination ya brandi zetu zilivyo classic, ukimweka na Malaika kwa urembo wake, tunaamini kwamba ataweza kufikisha brand mbali sana. Ndio maana tukamchagua yeye.
Kwa hiyo kazi ya Malaika itakuwa ni kutangaza bidhaa. How?
Yani kama tulivyo, sio kutangaza, ni sisi tunafanya kazi.
Actually ni ambassador, balozi.
Yes, balozi. Kwa balozi.
Balozi anatangaza biashara, anatangaza bidhaa.
Yes.
Okay, sasa nataka tujue anaitangaza vipi, hizo nguo za ndani anazitangaza vipi?
Yaani balozi wenye mfumo wa kauli.
Yaani Malaika atakuwa
Atakuwa na
Kwa kuvaa,
anaitangaza J5 kwa njia gani?
Kwa kuvaa, yes.
Okay, hicho ndio nitaka nikisikie.
Yes.
Yaani ushaelewa na habari.
Kwa kuvaa
yeah.
Biashara yao unaitangaza kimaneno au unatoa na mifano? Kama kigodoro unaongeza unakivaa. Kama sijui sidiria unavaa, ndio wanavyotaka wanahabari.
Natangaza kwa kutoa, kwa kuvaa na kwa kupost.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kutoka J5 hizo bidhaa zipo za size zote na size ya Malaika pia ipo.
za size zote.
Size zote, yes.
Saizi yako watu wanataka ipo. Sasa kama kigodoro saizi yako ipo tena si hatari.
Ipo.
Huyo mtu tena si atakuwa afi njaa.
Okay, sawa. Malaika, kama ulivyosema kwenye Instagram, umesema kwamba leo utazungumza yote.
Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu siku ya leo. Sisi kama J5 Lingerie, kama mnavyojua, ni wauzaji wa nguo za ndani za kike, za kiume, za watoto, za aina tofauti. Na tunapatikana Kariakoo Msimbazi A, opposite na kituo cha mwendokasi. Siku ya leo tuna furaha sana kumtambulisha mwanafamilia wetu mpya kabisa ambaye ni Malaika Cute. Ambaye tunatarajia kuwa ni balozi wetu na tutafanya naye kazi kwa kipindi chote ambacho tumekubaliana. Tumeona ana uwezo mkubwa sana na tuna imani tutafanya vitu vingi sana vikubwa. Ningependa kumkaribisha Malaika Cute aweze kuwasalimia kidogo.
Habarini ndugu waandishi wa habari. Nashukuru sana kwa kuitika wito wenu na kufika hapa. Nawakaribisha wote waandishi wa habari. Asanteni. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kunisapoti na kuendelea kunisapoti. Dhumuni la kuwaita hapa ni jambo la kutaka kuambia kuwa nimepata familia mpya ambayo ni J5 Lingerie. Nitasimama nao na kufanya kazi kama vile tulivyokubaliana.
Bado mkataba wao hata ukifa wataendelea na wewe kupiga matangazo. Nashukuru mama.
Jamani, kama mlivyosikia balozi wetu, si unajua Malaika analinga muda wote, anajidai tu, anajisikia analinga, hata sauti hataki kutoa kwa wanahabari. Tumekusikia wanahabari, dada yetu Malaika mpendwa, balozi wetu wa G5 Lingeries ndio bingwa na ndio kila kitu, na tunaendelea kuwa na wewe miaka ya mbele zaidi na zaidi kwenye maduka yetu na ambayo yaliokuwa mikoani. Jamani, baada hapa tuna jambo letu. Jambo letu hili lilotuleta hapa, kwanza la kwanza ndio J5 Lingeries, la pili mama mwenyewe anayo ya maoni ya kuyatoa. Malaika, uwanja wako sasa.
Mimi siko na kaka yangu, niko na J5 Lingerie.
Uko na nani kwani? Okay.
Yeah.
Jamani, kama mlivyosikia wanahabari,
Mmesema kwamba mtafanya naye kazi kwa muda wote wa makubaliano. Makubaliano ya namna gani ambayo mmekubaliana naye? Labda mtu anaweza kuwa anahisi kwamba ni issue.
naona jambo letu ndo linaanza. Nashukuru sana wanahabari kutuheshimisha.